Tukasema tutaandika petition parliament, sababu kuna matajiri bwenyenye anawalinda ndio achukue mashamba yetu na nguvu. Mtakubali? Mtakubali mashamba yetu iende na nguvu? Mumekataa? Hata mumesema nini? Sasa ombi yetu ni hili mũrĩega rĩngĩ ũmũthĩ to twaragia na Gĩkũyũ mũno, ngwaria ngĩtukanagia na Gĩthweri to ti ithuothe tũiguaga ruga rũrũ, githĩ tiguo? Kitu ya kwanza niseme hivi, kwa majina ni Edward Maina, ambaye askari wote walilala kwa boma yangu, askari zaidi ya 100 wakiwa na bunduki, wanatuinda, wananiinda ati tusifanye kazi yetu. Lakini kitu ya kwanza nataka kusema, kuna Mungu mbinguni, kuna Mungu mbinguni. Nyinyi mnajua kuna Mungu mbinguni. Wacheni nimwambie kitu kimoja, ile haitajalishi wewe ni nani ama wewe umekaa wapi ama utakuwa nini. Kindu kia mbere kiria ndirenda kuga riu thaa ici njikarite haha, ndio Kenya yote isikie. Sisi tuliandika barua tukaambia Inspector General tuna petition tunapeleka bunge na parliament. Barua yetu ikapokelewa na ikapigwa stamp. Tulipea hata wadogo yake wote, hakuna mtu hatukupea. Hawakujibu, watuambia siku hiyo msiende sababu security haiko. Kitu aliona ya maana ni kuja kutuhangaisha, kutushika, kulala kwa boma zetu wakitutafuta. Nataka niseme hivi na isikike wazi, ile petition tumefanya siku ya leo, tumefanya petition juu ya mtu anaitwa Inspector General Koome, Japhet Koome ndio Inspector General. Ametuhangaisha, tumemwandikia mabarua hajibu, tukasema tutaandika petition parliament sababu kuna matajiri bwenyenye anawalinda ndio achukue mashamba yetu na nguvu. Mtakubali? Mtakubali mashamba yetu iende na nguvu? Mumekataa? Hata mumesema nini? Sasa ombi yetu ni hili,
Patiwe mashamba yetu.
Ombi yetu ni bunge ituite, iite Koome, hawa mabwenyenye waitwe, sababu Koome amewajengea police station kwa mashamba yao. Ile shamba amejenga hiyo police station ni kunyang'anya, wananyang'anya. Ametumia hawa polisi wake GSU ndio wakuje waeke fence. Tangu lini mniona ndio mzima anachimba choo? Ameajiriwa kazi ya kuchimba choo. Ni lini mliona GSU akichimbia vikigi na kuweka zengenge shamba ya mwenyewe? Tumelalamikia bunge yetu, tumelalamikia Senate, ikuje Dabibi ijionee. Sio mambo ya kusema hivi hivi. Tunataka kusema leo wazi mchana, petition yetu imeingia tayari saa hii, imeingia bunge, imeingia Senate. Sasa wamelala hohe hahe. Na wajua hivi, Na hii maneno nasema wazi wazi kwa Inspector General. I know na ninajua vile tajiri moja alisema ate siku zangu ziko numbered. Ate Inspector General, acha nikwambie, ni wengi sana wamekufa leo, lakini hawakupigwa risasi. Walipigwa risasi? Walipigwa risasi kweli? Sasa nimealika mtu naitwa Joseph, anaitwa nani huyu IG? Japhet Koome, asije akihangaika sana, aniambie mahali ananitaka, anipiga risasi mchana. Ni kweli ama ni uongo? Ndio dunia ijue. Sasa mimi nitakaa dunia gani? Nyinyi mtakaa dunia gani? Ikiwa kazi ya polisi Rift Valley mzima ni kutafuta Maina. Hii tajiri mnajua ni gani? Lazima tutataja huyu tajiri. Na wacha leo tumekuja hapa. Wacha leo tumekuja hapa. Tumesema hivi, tukitoka hapa Koome jitayarishe, sababu mali yetu utachukua na nguvu. Tunaenda State House. Mnajua mahali protected ni State House. Wachani tukuvia huko wote. Kitu ya pili, Koome, tunataka kukutangazia ya kwamba Inspector General, tuambie ile polisi unataka sisi tuende tustakiwe na makosa tumefanya dunia hii ya Kenya. Ama mnasema nini? Siyaseme twendeni zote. Kazi yake sio kusaidia matajiri kuiba mashamba yetu. Koome, nataka nikwambie leo mchana tuko na kesi iko Nakuru, na wewe ni mshtakiwa ama tumekustaki. Soma mzuri, you are respondent number 9. Kwa nini hujapeleka makaratasi yako kotini useme vile tumekufanya? Wacha kuiba shamba yetu na njia magendo. Ambieni Koome akome. Koome akome. Koome akome. Koome akome.
Kabisa. Ashindwe.
Tunataka kusema hivi, sisi watu wa kuchukua matawi hiyo hiyo ya hapo tulitoka. Hakuna siku Koome utatuona na matawi. Hakuna siku utaona tukiandika makaratasi, lakini we shall address you accordingly. Na ukweli tutakwambia, hatutakwambia shame on you, lakini tunataka utabenda bibi. Hawa mama wamepakwa, watoto wasichana wako hapa wanatolewa nguo na GSU yako. Hawa ma GSU wanashika watoto wetu wanawake, ate mwanamke anavuliwa nguo na kijana yake watembee uchi. Ai, hapana! Kwa nini dunia gani?
Ashindwe.
Kwa nini dunia gani Koome?